Lumambo Band ni mara ya kwanza, ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kupanda Sauti ya Busara.
Ah,
Ya, sio wote.
Yaani kimoja mmoja, kila mmoja akashapanda na bendi nyingine.
Mimi kwa
Ila kama Richie,
hii ndo mara ya kwanza.
nimeshapanda mara tatu.
ila kama bendi yake bwana. Hii ni ndio mara ya kwanza.
Richie Lumambo.
Kwa Richie Lumambo nimepanda mara tatu mimi.
Ah,
Lakini kwa Richie Lumambo Band ndo mara ya kwanza.
kuna utofauti ulivyokuwa unapanda mwenyewe na sasa hivi umepanda hizo band.
Utofauti upo. Utofauti wa mwaka jana, mwaka 2018 na mwaka 2021 upo.
Upi?
Upi kwanza, wageni tunao wengi, lakini sio ile wengi ambao tumezoea. Ila kila kitu kimeenda kwa tofauti upo, kila kitu kimekuwa kipya. Hata vibe ya audience ambayo tuliokuwa nayo leo pia ni yani amazing, amazing, amazing.
Working hard, kazi kazi. We're working hard. New sound coming up for the future. Future plan.
Kuna kitu chochote ambacho kimekuwa tofauti na mlivyotarajia, aidha kwa uzuri au kwa ubaya?
Kwa uzuri naona kila kitu kimekuwa kizuri. Unajua nani
No. Not really.
kila kitu kimekuwa kizuri.
It's not true.
Sio tu kwamba
Utofauti upo.
sema.
Utofauti upo sana. Kwa sababu kama team tulivyojiandaa kuanzia tumejiandaa sisi tulikuwa camp takribani miezi 4 5. Only kwa sababu hii ya Sauti ya Busara. Lakini baada ya siku mbili mwenzetu kabisa ambaye tulikuwa naye, tuko naye kwenye timu, babake mzazi amefariki. Kwa hiyo tumemkosa kwenye show yetu. Kwa hata ile power yetu kabisa ile imepungua kwa sababu mwenzetu binafsi tumemkosa. Hiyo kwangu mimi nimependekeza.
Poleni.
Yeah, otherwise everything is okay.
Kaka! Kaka!
Audience ilivyowapokea mnafanya show, mnaweza mkaelezeaje? Sana wana vibe sana, wana respond vizuri au imekuwa
Ndio bwana kiongozi.
Audiences tumeenjoy audience, walipokea mziki wetu vizuri, wameenjoy, wamecheza. Nasema as a team ndo kama alivyoelezea bro, yani kulikuwa kuna kitu fulani hivi ambacho kimepungua. Ya, lakini watu hawajagundua ya. Ila sisi tumeenjoy, of course tumeenjoy, yeah. Na watu wamepokea mziki wetu vizuri, yani tumefurahi.
Mkipewa nafasi ya kupendekeza maboresho ya Sauti za Busara, mngependekeza maboresho gani?
Ali Lee, say something, bro.
Kwenye kuboresha.
Pendekeza
Fresh.
Yeah.
Nafikiri kwa upande wangu kila kitu kilikuwa kiko vizuri yani. Kwa upande wangu mimi hata sijui labda kwa wenzangu. Kwa mimi kila kitu kilikuwa kiko fresh. Pia japo kwenye mchana tulipokuja kwenye sound check hatukuweza kufanya sound check kwa vizuri, yani kulizika na ile sound check. Kutokana
ndio ulikuwa mchache.
na muda kulikuwa na mambo ya watu wana swali, umeona? Kwa hiyo tukapostpone ule muda wa kufanya sound check kusubiria watu wamalize kuswali. Wamemaliza kuswali lakini still bado tukapewa dakika kama 5 za kufanya sound check. So hatukuweza kufanya sound check vizuri na hatukuridhika na sound check so far.
Pamoja.
Yeah. Lakini kila kitu kilikuwa fresh. Yeah.
Katika kutengeneza hii band mlikuwa unaangalia nini? Katika kutengeneza band hii mlikuwa unaangalia nini? Kwa nini mmewachagua hawa ambao
Kwanza vijana wenzangu, wote tuko ni vijana level. Hatujapishana sana. Kwa hiyo hii tu kutopishana sana inatengeneza kwamba wote tutakuwa tuna power kwenye stage. Alafu cha pili tuna muda mrefu wa kufika sasa hivi. Ina maana akili zetu bado na mawazo yetu bado ni mabichi. Umeona? Ina maana mpaka kuja kukaa kuja kuwa makavu 2030, ina maana tushalichi mambo mengi sana. Na pia kila mmoja ni talented. Na nilichokitazama zaidi talent.
Talent.
Mtu anaweza kufanya kitu gani kwa wakati gani? Hiko tu.
Huo uwanja wa watu ku apply walikuwa watu wengi sana, ina maana nikakosa, lakini ikaja masuala ya corona na watu mabendi nyingi hazikuweza kuja hapa, kwa hiyo ina maana nikachukua nafasi ya esi, niliambiwa mmoja kutoka Morocco alifeli kufika hapa, kwa hiyo sasa tukapata hiyo opportunity ya kutumia kama hivi tulivyoitumia leo.
Nje ya Sauti za Busara mnapatikana
Tunapatikana?
wapi?
In general tunapatikana kila kona, everywhere.
Everywhere, kila kona.
Zanzibar, Dar es Salaam, Bagamoyo, Arusha, tuko kila kona.
Arusha, kila kitu.
Tunapatikana, tunacheza sehemu zote hizo.
And soon the world.
Soon the world, eh?
If the world is open again, we will see the world. They will see us.
Nice.
Inshallah.
Nimefurahi kuona performance yenu. I'm looking forward kuwaona
Nzuri sana.
Thank you.
Asante.
tena on South Live.
Now, Jack, Jeremiah, Lee, Richie, Nuri, Chino, and Gervas.
Ah, Jennifer Sindo.
Gervas is the drummer, very important.
Okay.
Well, here, he's with his family, but we carry his spirit in our heart. He's here with us. He's the engine of the boat.
Yeah.
He's the engine. And our manager, Janet, Bas.
Yeah.
Now, Janet, come find a picture. Pick a picture from us.
No,